MUKHTASARI Alasiri, Kenya imejiunga na nchi nyingine duniani kuadhimisha sikukuu ya wafanyakazi. Sherehe hii iliandaliwa katika uwanja wa Uhuru Park hapa Nairobi. Waziri wa Leba Ukur Yatani ndiye aliyemwakilisha Rais Uhuru Kenyatta katika maadhimisho hayo. Viongozi wengine waliohudhuria maadhimisho hayo ni pamoja na kinara wa ODM Raila Odinga, Musalia Mudavadi na waziri wa elimu Amina Mohamed. Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli na mwenzake wa chama cha walimu KNUT Willis Ossion wameapa kupinga mabadiliko katika sheria za wafanyikazi. Waziri wa masuala ya nje Balozi Monica Juma amezuru Pakistan. Juma amekutana na waziri mkuu wa Pakistan Shahid Abbasi ambapo alizungumzia masuala kadha wa kadha ikiwemo biashara kati ya Kenya na Pakistan. Juma atahudhuria mkutano wa kibiashara kati ya Kenya na Pakistan hapo kesho katika mji wa Karachi. Haya yanajiri baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuzungumza na waziri mkuu wa Pakistan walipokutana katika kongamano la viongozi wa Jumuiya ya Madola.
Today I had another milestone in commissioning our High Commission here, Chancery and the residence, which have been under construction for a number of years now. We have a beautiful home for Kenya in Islamabad, and we are delighted that we were joined by Kenyans in Pakistan. Some of them came as far as Lahore.
Huku mvua kubwa ikiendelea kushuhudiwa kwenye maeneo tofauti nchini, waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa na mwenzake wa biashara Aden Mohamed wamezuru eneo la Elwak katika kaunti ya Mandera kwenye uzinduzi wa mpango wa kusambaza vyakula vya msaada. Haya yanajiri siku mbili baada ya waziri Wamalwa kuzuru Marsabit kwa shughuli sawa na hiyo. Katika kauli yake, Wamalwa amesema kuwa serikali itatoa chakula cha kutosha katika maeneo yaliyoathiriwa na mafuriko. Vilevile, baadhi ya shule katika kaunti ya Baringo hazitafunguliwa kufuatia mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa.
Kwa sasa we would like our focus, if we are talking regional, for now let our focus be on strengthening regional economic blocks, kuleta counties pamoja.
Wakazi wa kaunti ya Murang'a wanazidi kutaabika kufuatia mafuriko ya mvua ambayo yamesababisha nyumba zao kuanza kuporomoka na kuwalazimu kuacha makao yao na kuhamia maeneo salama. Haya yanajiri baada ya watu watano kuripotiwa kufariki juma lililopita. Mbunge eneo bunge la Kiharu Ndindi Nyoro amesema kuwa ametoa shilingi milioni 5 kuathiriwa na sasa anaisihi serikali kuingilia kati ili kukabiliana na mafuriko hayo.
The resources that we are given as the local leaders can never be enough because, like CDF, we have depleted our emergency fund of 5 million. So we are calling upon the national government kindly itushikilie pamoja na county government yetu, ndio hawa watu wote wako in danger zones tuwahamishe na pia tuweze kurekebisha the damages that have been done.
Wito wa kubadilisha katiba uliotolewa na kiongozi wa upinzani Raila Odinga unaendelea kupokea shutuma kutoka kwa viongozi mbalimbali wa mrengo wa Jubilee. Waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa amesema kuwa kinachostahili kuzingatiwa ni namna ya kuboresha ugatuzi wala si kujaribu kubuni nyadhifa nyingine za uongozi. Ikumbukwe kuwa kiongozi wa upinzani alipendekeza kubadilisha kwa mfumo wa uongozi kwa kubuni matawi matatu ya serikali na maeneo 14 ya utawala.
Kwa hivyo twasema wale wameanzisha debate ya kuweka the third layer, ghorofa ya tatu ya ugatuzi. Twasema sasa focus yetu iwe to strengthen ugatuzi downwards, tuweke mizizi, tuweke msingi thabiti, ndio nyumba ya ugatuzi ishike sawa.
Tukiachana na siasa sasa tunaingia viwanjani. Kocha wa timu ya Thika United Nicholas Muyoti ametangaza kujiuzulu kuwa kocha wa timu ya Thika United. Kulingana na Muyoti, matokeo yasiyo ya kuridhisha kutoka kwa timu yake msimu huu ndio sababu iliyochangia yeye kujiuzulu. Kocha huyu wa zamani wa FC Leopards na Oserian FC amefaulu kuandikisha ushindi mmoja, sare 6 na kupoteza mechi 6 msimu huu akiwa na Thika United. Thika kwa sasa inashikilia nafasi ya 17 kwenye jedwali la ligi ya KPL kwa alama 9, alama 2 zaidi ya Nakumatt FC.
Mshambulizi wa Tottenham Hotspur aliwasaidia vijana wa kocha Mauricio Pochettino kuwahi ushindi wa mabao mawili bila jibu dhidi ya Watford ugani Wembley. Dele alifungua daftari la mabao dakika ya 16 huku Harry Kane akiongeza la pili dakika ya 48 na kuimarisha matumaini ya kuwahi taji la mshambulizi bora msimu huu.
Try and find him. Fizzed it across.
Kane kwa sasa ana mabao 27, mabao 4 nyuma ya Mohamed Salah wa Liverpool. Spurs inashikilia nafasi ya 4 kwenye jedwali kwa alama 5 zaidi ya Chelsea iliyo na alama 66 katika nafasi ya 5.
Oh, and he's dropped it to Erikson Karnezis. It was a gift, which Alli was gratefully accepting after the goalkeeper's fumble. Dele Alli's first home goal in the Premier League in 2018 since. And Christian Eriksen can try and find him. Fizzed it across. Kane had gone towards the near post. Oh, and he's dropped it to Eriksen Karnezis. And the goal is a formality for Dele Alli.
Mtazamaji, sasa tunaelekea Nakuru ambapo mchuano wa KPL baina ya Gor Mahia na FC Leopards unaendelea katika uwanja wa Furaha. Kwa tunapata mchuano huo kwa hisani ya KBC.
He played there, Udoji went the right side, but he punched it into his own net.
He did. Which means he went diving so hard he left the ball behind.
Oh.
But it's 1-1. And it's going to be Gor Mahia with Walusimbi going to take it. And about this time, what you're looking for is a team that will lose its penalty, and then the others will put all their penalties in, Jacob. It becomes very predictable.
Yeah.
I think that's why the amendments of the game are trying to make it a little bit more exciting at the penalty shootout. So Godfrey Walusimbi with Mr. Ezekiel Owade. The third penalty. Oh, the power in it. Sheer power is what Walusimbi uses. And pumps it in. Strange fashion in which a penalty should go in. Bounces on top and down and into the net, Jacob.
Well, power and precision, I would call it. And what a penalty here by Walusimbi. It took a lot of time for Gor Mahia fans, players to know that it was in goal, actually.
Technical bench. Well, they seem to have celebrated. Baker Lukoya will take the next penalty for the FC Leopard side. It's Baker Lukoya for the Leopard side. Oh, he came in as fresh legs for the Leopards. We haven't seen him much in penalty taking. Baker puts it in the net. It's 2-2 out of three penalties, going to the fourth one. And Baker has good touch, Jacob. Puts it away from Udoji. His notice is going on to the right side all the time, hasn't he?
Good composure by Baker Lukoya. He puts Udoji to the other side.
So 2-2, going to the third penalty. Again, Owade will be in goal this time round with George Odhiambo Blackberry, who's going to be taking the penalty for the Gor Mahia side. I tell you, the fourth and the fifth penalties, Jacob, usually provide all the anxiety in the game of football.
Well, this is where it counts most.
George Odhiambo already looks very tense, with Owade in goal, who's looking very sprightly and ready. It's George Odhiambo for Gor Mahia, puts it in the net. Again with power.
Owade went the right side, but the power was a bit very too much for him. Well, good weight on the ball by George Odhiambo Blackberry, making it third one for Gor Mahia.
Well, the power is what you have to marvel at, being used not sparingly for penalties. We previously have thought that penalties have to be done very tactfully. So Duncan Otieno for the FC Leopard side.
Versus Odoji Shaban.
Versus Odoji Shaban.
Well, Odoji has saved one penalty. Leopards lost one through Wyvon Isuza,
Well, the Gor Mahia side lost the first one to Tusenge. So Shaban Odoji has got the task to save this one, and Duncan Otieno has got the task to score it for the Leopards, the captain of his side.
the captain on the Leopard side.
So he needs to lead by example, doesn't he? The fourth penalty at Duncan Otieno for the Leopards against Odoji. Oh, he puts it in the net. Much the same way as Walusimbi did, hitting the top and then coming back down. And into the net.
No chance for the goalkeeper.
Absolutely no chance.
A blockbuster.
Oh, he took it with the top of his boot, Jacob. That's a difficult way to do a penalty.
Well, you wouldn't blame the goalkeeper on that one.
And we are down to the final penalty in this Hull City Challenge. Joachim Oluoch given the chance to take the last penalty for the Gor Mahia side. And this is also where it counts. Joachim versus Owade. Joachim puts it in the net. Again, the same touch, putting the ball so far up, Jacob.
It's a well-taken penalty by Joachim Oluoch. And now if Leopards lose this one, then it's all over. The man to take it is Kamura.
Robinson Kamura has a very heavy task to put the ball into the net for the Leopards. And it is Kamura versus Odoji. One of them will be a superstar. Odoji is not. Kamura is the superstar in this one. Restoring parity, and then now we will go 1-1. One get a loss out of this one, but Kamura sending Odoji wrong side and uses the power to push the ball onto this other side.
A well-taken penalty here by Robinson Kamura. And
Well, it's going to be 1-1 now.
very composed.
And I think Joash Onyango has, oh, this is not Joash, but I think it is Bernardo Ondiek who has stepped up for the
Yes, it's Bernardo Ondiek.
Gor Mahia side now.
Big task for the new man in Gor Mahia side.
Bernardo Ondiek will be the man to go now for the shot. And again, it's going to be sudden death penalty. Ondiek puts it in the net. Leaves the responsibility to the Leopards to bring in someone to take it. Oburu will be going next.
Well, very difficult penalty to take the last one, knowing that if you lose, it's all over for your side.
Oh, you should have seen the celebration on the Gor Mahia bench when Ondiek took his penalty and put it in the net. And now they've got Oburu who's going to take it. Oh, too close. Almost in a hurry. And he gives Gor Mahia the Hull City Challenge. He simply just makes sure that Gor Mahia take it by just one penalty goal. Well, he pumped it out of the field of play on his left foot. The celebration will be for Gor Mahia. Two times.
Kimekuwa kidumbwendumbwe kikali baina FC Leopards wale Chingwe na Gor Mahia. Mwelekezi ananiarifu kwamba mshindi wa mchuano huu atakutana na Hull City tarehe 13 Mwezi wa 5 mwaka huu. Kwa mchuano huo wa FC Leopards na Gor Mahia ndipo natamatisha muhtasari wa alasiri. Tutakutana saa 12:30 kwenye Mizizi ya Habari. Naitwa Okello Kevin na mfasi wetu ni Janet Nyaboke. Alasiri njema na Labor Day njema.